Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji. Taarifa tulionayo leo ni taarifa inayohuzunisha na kusikitisha mno, ambayo ni tukio la mwaka. Tukio hili si jingine bali ni tukio ambalo limetokea katika hija ya safari hii kwa mahujaji ambao walikuwa ni wageni wa Mwenyezi Mungu katika mahala patakatifu kuzuiliwa na serikali ya Saudi Arabia kwa kutishwa kwamba wasizungumze jambo lolote linalo ushutumu au kulaani serikali ya Uyahudi na kulaani mauaji ya kimbari na ya kinyama yanayofanywa na serikali ya Kizayuni inayoendeshwa na Benjamin Netanyahu kule Palestine na hasa katika eneo la Gaza. Jambo hili ni la kufedhehesha sana na ni jambo ambalo limewatia unyonge mno Waislamu mahala popote walipo baada ya kusikia taarifa hizo. Katika msimu huu wa ibada tukufu ya Hija, watawala wa Saudi Arabia wametengeneza vitisho, kuchochea chuki na kuwachafulia jina mahujaji wanaoonyesha mshikamano na watu wa Palestine, huku kukiwa na malalamiko ya kimataifa kuhusu vita vya kikatili vinavyoendeshwa na utawala haramu wa Israel dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza. Maafisa wa Saudia wametumia maonyo na vitisho katika jaribio la kuzuia maandamano, mikusanyiko ya mahujaji ambayo walihofia ingeweza kutumika kutoa malalamiko au matamko yanayolaani serikali ya Kizayuni katika vita vyake dhidi ya Wafalastini ambavyo vinatumika kuendesha mauaji ya halaiki wakati wa kufanyika amali ya siku 5 ya hija zilizoanza rasmi Ijumaa ya Juni 14 mwaka huu 2024. Ufalme wa Saudi Arabia unapotosha ukweli wa mambo kwa makusudi na kwa kujaribu kufanikisha malalamiko ya waandamanaji halali ya watu wa Palestina wanaolaani jinai zinazofanywa dhidi yao na Wazayuni na vitendo vya ghasia katika maeneo matakatifu ya mji wa Maka. Mamlaka ya hija ya Saudi Arabia ilijipa tafsiri potovu yenye lengo la kukidhi matakwa yao ya kuwazuia mahujaji kulaani mauaji na kuyatumia maeneo matakatifu katika siku tukufu kulaani na kumshtakia Mwenyezi Mungu ukatili na unyama unaofanywa na Mayahudi dhidi ya wananchi waliotelekezwa wa Falastini na kupeleka ujumbe kwa Waislamu kote duniani. Moja miongoni mwa amali za hija ni kwa wageni hao watukufu wa Mwenyezi Mungu kuwahakikishia watu wote duniani katika maeneo matukufu ya ibada za hija kwa kutangaza tena kwa kupaza sauti zao kwamba wao wanapinga na kulaani amali zote za kishirikina na kwamba wao wanajitenga na kujiweka mbali kabisa na watenda jinai madhalimu na wanaowasaidia, hasa wale wanaoendesha ukatili wa mauaji ya kimbari na kuikalia Falastini tukufu, ikiwemo kukalia na kunajisi msikiti mtukufu wa Baitul Muqaddas. Yote hayo yanatakiwa kufanyika katika wakati wa kutekeleza ibada ya hija na katika Eidul Adha kama ilivyokuja katika Qur'an tukufu sura ya 9 aya ya 3. Wa adhanu min Allahi wa rasulihi ila nnas yawma alhajji alakbar anna Allaha bari'un min almushrikina wa rasuluhu, na ni tangazo kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa watu wote kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake hawana jukumu wala hawana ukaribu na wako mbali kwa lolote lile na washirikina. Sura ya 9 aya ya 3. Lakini maelekezo haya ya Qur'ani tukufu yamepuuzwa na mamlaka ya Saudia na kuyaharamisha kabisa na bila chembe ya aibu na hofu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanali Talal Ash-Shalhubi, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Saudia, ameashiria kuwa utawala haramu wa Israeli eti haupaswi kulaaniwa au kukosolewa kwa kuteketeza maelfu kwa maelfu ya Waislamu na watu wengine wasio na hatia katika maeneo hayo matakatifu ya Waislamu. Ikiwa Saudia inazikanyaga aya za Qur'ani ili kuwalinda jamaa zao Mayahudi waliolaaniwa, ni vipi itashindwa kutangaza tarehe tofauti na zile tarehe halisi na kuhakikisha Waislamu wanazozana na kuhasimiana wenyewe kwa wenyewe ili kuhakikisha amani kwa Mayahudi? Wiki iliyopita waziri wa Saudi Arabia anayesimamia masuala ya mahujaji pia alionya dhidi ya kuendeshwa shughuli zozote zinazounga mkono Palestina wakati wa hija.
Bila woga, waziri huyo aliwakingia kifua Mazayuni na kuhakikishia umma wa Waislamu kuwa kwa mamlaka hiyo kuwalinda Mazayuni ni jambo aula kwao kuliko kufuata maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuja katika Qur'an. Taufik Ar-Rabia amedai kwamba hija ni kwa ajili ya ibada tu na si kutolewa kauli mbiu za kisiasa, na kuwa hivyo ndivyo wanavyotaka watawala wa ufalme huo ambao wameazimia kuhakikisha kwamba hija inatumika kwa ajili ya kuonyesha kimaonyesho tu unyenyekevu wa hali ya juu zaidi kwa Mwenyezi Mungu au utulivu wa kiroho. Kwa tafsiri hali ya kulaani na kujibari na makafiri, wakoloni, wanyonyaji, mabeberu na wauaji wanaokalia kwa mabavu Masjidul Aqsa, hayo ni katika ibada za hija. Taufiki Ar-Rabia amedai kwamba hija ni kwa ajili ya ibada tu na si kutolewa kauli mbiu za kisiasa, na kuwa hivyo ndivyo wanavyotaka watawala wa ufalme ambao wameazimia kuhakikisha kwamba hija inatumika kwa ajili ya kuonyesha kimaonyesho unyenyekevu wa hali ya juu zaidi kwa Mwenyezi Mungu na utulivu wa kiroho tu. Na kwa tafsiri hiyo, hali ya kulaani na kujibari kwa makafiri, wakoloni, wanyonyaji, mabeberu na wauaji wanaokalia kwa mabavu Masjidul Aqsa, ni jambo hilo imekuwa ni miongoni mwa mambo kwa wao hiyo si ibada. Saudi Arabia imejaribu kujidhihirisha kama mtetezi wa kadhia ya Falastini, lakini siasa na misimamo kama hiyo mara nyingi imeanika peupe unafiki na undumila kuwili wake katika suala zima la mauaji ya Falastini. Harakati ya mukawama ya Falastini Hamas imezingatia sana ibada ya hija ya mwaka huu kutokana na utawala wa Israel kuendeleza vita vya mauaji ambavyo Mazayuni kwa kusudio la kuangamiza wananchi halali wa Palestina wameshawaua kikatili na kinyama zaidi wa Palestina 37,000, wengi wao wakiwa ni kina mama, vikongwe, watoto wachanga, kina mama wajawazito wasiokuwa na hatia, huku walinzi wa haram tukufu ya Makka na Madina wakiharamisha Waislamu kulaani unyama huo katika maeneo matukufu. Abu Ubaida ni msemaji wa brigedi ya Izzuddin Al-Qassam, tawi la kijeshi la Hamas. Aliwaomba mahujaji waiombee dua Gaza na taifa zima la Falastini na kusisitiza kuwa msimu huu wa ibada tukufu ya hija unaweza kutumika kama njia ya kupaza sauti ya kujulisha ulimwengu machungu, mauaji ya umati, mateso na masaibu yanayowapitia Wafalestina na jinai za kutisha zinazotekelezwa dhidi yao na utawala katili wa Kizayuni. Amesema operesheni ya Al-Aqsa ilitekelezwa kwa ajili ya kutetea eneo la tatu takatifu zaidi katika Uislamu na kuwa amali ya hija zinaweza kutumika kama fursa nzuri ya kuwakumbusha watu milioni 2 katika umma wa Kiislamu kuhusu ukweli wa mapambano ya Falastini dhidi ya adui anayevunjia heshima eneo hilo takatifu la mitume wa Mwenyezi Mungu. Saudi Arabia inaendelea kutekeleza kwa makusudi siasa za kuzima sauti za wale wanaotetea na kuunga mkono taifa la Falastini, na kabla ya hapo ilijaribu kuanzisha uhusiano rasmi wa kidiplomasia na Israel kabla ya Oktoba 7, 2023, lakini ikalazimika kusitisha kwa muda juhudi zake hizo kutokana na kilio cha kimataifa kuhusu vita vya Gaza na mauaji ya umati yanayoendelea huko Gaza. Kwa sasa ufalme huo unakandamiza sauti za wanaotetea Falastini katika ibada ya hija ili kudhihirisha na kuihakikishia Israel kuwa haisemwi vibaya na haiombewi mabaya. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Marekani, Saudi Arabia ilikuwa miongoni mwa nchi tano za Kiarabu ambazo maafisa wake wakuu wa kijeshi walifanya mazungumzo na wakuu wa kijeshi wa Israel na Marekani huko Bahrain mnamo siku ya Jumatatu iliyopita Juni 10, 2024. Hatua hiyo inaonyesha wazi kuwa licha ya Israel kuwaua kwa umati raia wa Falastini, lakini bado Saudi Arabia inataka kuanzisha uhusiano wa kawaida na utawala huo ghasibu, mbali ya kuhakikisha inazima sauti za Waislamu dunia nzima waliofika katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kupaza sauti zao na kupata fursa ya kupeleka ujumbe wa madhila yanayowapata Wafalastini kwa Waislamu waliobakia katika nchi zao. Ni wajibu kwa taratibu za Kiislamu Waislamu watakaposimama katika kilele cha amali za hija ambayo inafanyika katika viwanja vya Arafa, itolewe kauli inayohusu madhila, mafanikio na taarifa mbalimbali kuhusu maendeleo ya Uislamu kote duniani na hasa kuhusu haki za msingi za Waislamu kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hija yake ya kwanza na ya mwisho, na akaagiza ujumbe utakaotolewa katika viwanja hivyo mahujaji wahakikishe wanauenezwa kwa Waislamu wote ambao hawakujaliwa Kufika katika ibada hiyo, na ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaagiza wa mahujaji wote siku hiyo akiwaambia, falyuballighu shahidul ghaiba, kwamba yeyote yule aliyekuwa katika viwanja vya Arafa aliyepata maagizo ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyatoa ahakikishe kwamba maagizo hayo anayafikisha kwa wale ambao hawakuweza kuhudhuria. Mbali ya Waislamu, bali hata mataifa yote duniani yamejishughulisha kutafuta njia mbadala ya mataifa yote duniani yamejishughulisha kutafuta njia ya kuwanusuru watu wa Palestine, na ilidhaniwa kuwa katika ibada ya mwaka huyu Waislamu watajumuika kwa pamoja katika mkutano wao mkubwa zaidi kuliko yote duniani kumlilia kwa pamoja Mwenyezi Mungu awape nusra na ushindi wa Palestine. Lakini badala yake mamlaka ya Saudi Arabia ambayo yanadhibiti haram mbili tukufu Makka na Madina, na kwa msaada kamili wa Uingereza na Marekani, bila kumhofu Mwenyezi Mungu, wamewawekea vikwazo vinavyochochewa kisiasa ambavyo Saudi Arabia imewawekea mahujaji wanaoiunga mkono Palestine, kitendo ambacho pekee kinapingana wazi na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume wa Uislamu alitoa hotuba yake ya mwisho inayojulikana kama hotuba ya kuaga katika mlima wa Arafa. Ni katika mlima huo ndipo Waislamu kutoka pembe zote za dunia hukusanyika katika siku ya pili ya ibada ya Hija kwa ajili ya kufanya ibada muhimu ya kutafakari juu ya Mwenyezi Mungu, kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala tabu zao na mashakili yao kwa mchana kutwa. Katika hotuba hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitoa mwito wa kuondoa chuki za kijahilia na kuwepo usawa na umoja baina ya Waislamu. Kwa siasa zake hizi mbovu, Saudi Arabia si tu kwamba inashiriki katika mauaji ya kimbari ya Israeli huko Gaza, bali imefumbia macho wito uliotolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu udharura wa kujali maslahi ya Uislamu na Waislamu mahala popote walipo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sentensi moja ya hotuba yake katika Arafa alisema, fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha ala hal ballaghtu allahumma shahad falyuballigh ash-shahidu al-ghaiba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, damu yenu, mali zenu, heshima yenu ni jambo tukufu kwenu kama ilivyo tukufu siku yenu hii, katika mwezi huu na katika nchi yenu hii. Akasema, e Mwenyezi Mungu, shuhudia kwamba nimefikisha ujumbe. Basi aliyepo hapa aufikishe ujumbe huu kwa kila ambaye hakufika hapa. Ndugu watazamaji, ndugu Waislamu, ni muhimu tujikumbushe kwamba Mwenyezi Mungu ametutunuku kwa kutuletea dini ambayo ina miongozo inayotujumuisha katika matatizo, furaha na misiba. Inatuweka pamoja katika kusherehekea neema na ushindi, na maelekezo yake yanatupelekea katika wokovu. Dini ya rehma, dini ya mshikamano, udugu na ushirikiano, dini ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka ndani ya nyoyo zetu waumini na kuzilainisha nyoyo zetu ili tuweze kupata kuhurumiana na hisia zetu zifikie kiwango ambacho kilele chake kitakuwa Waislamu wote kuwa sawa na muundo wa mwili mmoja, kama alivyosema Mtume mtukufu Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim mathalul jasad idha ishtaka minhu 'udhun tadaa lahu sairul jasad bisahri wal humma. Mfano wa mu'min na mu'minu mwenzake katika mapenzi yao, kuhurumiana kwao ni sawa sawa kama ni mwili mmoja. Kiungo kimoja ikiwa kitalalamika, kitapata maumivu, kitashtakia maumivu, basi mwili mzima unakumbwa na maumivu hayo, ili kuonyesha umoja wa maumbile, umoja wa mwili. Na katika hali hiyo mtu atakuwa hawezi kupata usingizi na atapata homa, na homa hiyo haiji katika ile eneo la mwili lililopata hatari au lililopata madhara, bali itakuwa ni kwa mwili mzima, ili kuonyesha mshikamano wa mwili mmoja. Hivyo ndivyo walivyo Waislamu. Ni jambo linakushangaza endapo inaweza kutokezea watu wakauliwa kama wanavyouliwa watu wa Falastini. Watu wanapigwa risasi, wanapigwa mabomu, wanauliwa. Inachukuliwa trekta linachimba mashimo, watu Waislamu Wasiokuwa na hatia, mashahidi wa Mwenyezi Mungu, wanasukumwa na matrekta kwenda kutumbukizwa katika mashimo katika hali ya kuvunjiwa heshima ya ubinadamu. Halafu anatokea mtu miongoni mwa Waislamu, tena yeye ndo anayefungua mlango wa Kaaba ili kwenda kusafisha, kwamba huyo ndo anaisimamia Kaaba. Yeye anazuia na kuweka kuwa ni haramu na kuwatisha kwamba atawafanyia chochote atakachoweza kukifanya endapo atatokea haji yoyote yule atakayezungumzia masala ya Falastini na au akailani Israeli. Ikiwa sifa za waumini zinatufikisha katika hali kama alivyotaja Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam katika hadithi niliyotaja, basi hapana kitakachoweza kuonyesha tofauti kati ya waumini na wale ambao si waumini kuliko pale makafiri watenda jinai wanaposhikamana na kushirikiana kwa pamoja na kuendesha mauaji ya kuhilikisha kizazi kizima cha Wafalastini, na kisha mmoja wetu Muislamu mwenzetu akasimama kuungana na watenda jinai hao kwa kiwango cha kudiriki kuzuia hata kuwalaumu mazayuni kwa uhalifu huo. Ni jambo la aibu na fedheha kubwa sana kuona taifa la Waislamu kuwa Waislamu kama Afrika ya Kusini ndio wanaobeba bango la wale wanaosimamia haramu tukufu, wanapambana na Waislamu wanaojaribu si tu kupaza sauti zao, hata jalsa ya kuomba dua kwa ajili ya Wafalestina inakatazwa. Leo hii mataifa yote ya Waarabu ya Waislamu yamekaa kimya. Ni Afrika ya Kusini, nchi ambayo viongozi wake wote ni Wakristo, ndio walioshika bendera na kubeba bango la kuwasimamia Wafalestini na kukusanya ulimwengu uweze kusimama kupata haki za Palestina na kuweza kusitisha umwagaji damu unaoendelea huko. Ni jambo la aibu na fedheha kubwa sana. Ni jambo la hatari na ni jambo linalotufanya tuwe katika hali ya masikitiko kwamba wanaofanya hivyo ndio waliotakiwa wawe mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba wanasimama bega kwa bega kwa kauli, kwa mali na kwa hali yoyote ile katika kuwahami wa Palestina. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan-nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'd waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Enyi mlioamini, msiwafanye Mayahudi na Manaswara kuwa marafiki zenu. Wao ni marafiki wao kwa wao. Basi miongoni mwenu mwenye kufanya urafiki nao, basi huyo naye ni katika wao. Sasa endapo watu wanataka kulaani mauaji yanayofanywa na Mazayuni na Marekani na Uingereza kwa Waislamu wenzetu, wenye mamlaka ya kuendesha haram tukufu Makka na Madina wanasema atakayejaribu kufanya hivyo atashukuliwa hatua kali. Sasa hawa wako pamoja na Wafalastini au wako pamoja na wanaowaua Wafalastini? Hili ni swali ambalo wewe mwenyewe unaweza ukajijibu. Wakati mauaji ya kutisha yakifanyika kwa Waislamu wenzetu huko Gaza, mamlaka ya Saudi Arabia ilikuwa katika shughuli za kuita wasanii maarufu duniani kutoka Saudia imewakilishwa katika mashindano ya warembo, na mrembo wa Saudia alionekana akipigwa picha akipita mbele za watu akiwa utupu, huku amejivisha bendera iliyoandikwa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Huyu aliyevaa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, bendera ya kijani imeandikwa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, yuko uchi, anatoka Saudi Arabia na kwa idhini ya khadimu mkuu, msimamizi mkuu wa haramu ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo ambayo yamepita katika hija ya mwaka huu, kwamba Saudia ilionya mapema, na tunazo taarifa na tunazo ushahidi. Mtu yoyote kuzungumza habari ya Falastini ni marufuku, mtu yoyote kuweza kukusanyika kueleza au kuomba dua au kumlani Netanyahu na kikundi chake. Kwa hiyo Saudia wana thamani kubwa sana kwa Netanyahu, wanamheshimu sana Netanyahu na wenziwe kuliko damu za Waislamu wanaokufa kwa maelfu kwa maelfu, wenye kujulikana. Wapo ambao wamekufa na haijulikani wako wapi, hawakuzikwa, wamekaa katika vifusi mpaka leo, lakini wao wako pamoja na Netanyahu na wanawalaani Waislamu ambao wanawalaani Mayahudi na wanawalaani Marekani na Waingereza kwa kushirikiana na kusimama kwa pamoja na Mayahudi kuwaua Waislamu. Tumwombe Mwenyezi Mungu ajalie upatikane wepesi katika swala la Palestina, vita vimalizike, maafikiano ya kumaliza vita yaishe, yakubalike, lakini vile vile haki ya Wafalestini ipatikane. Wakati sisi tunakati Saudi Arabia inawalinda Mayahudi wasilaaniwe na Waislamu, kwamba hayo ni mambo ya kisiasa, na hata ndio hivyo mawahabi wao wanazungumzia hivyo kwamba hayo ni mambo ya kisiasa. Lakini serikali ya Marekani kupitia rais aliyekuwa wa Marekani Donald Trump, ambaye ina wasiwasi kwamba safari hii anaweza karudi tena madarakani, alitoa karar ya kuhakikisha kwamba mji mtukufu wa Jerusalem unakuwa ndio mji mkuu wa Mazayuni, na akataka ubalozi wa Marekani uhamie pale bila kujali kwamba kufanya hivyo kunaziumiza hisia za Waislamu. Mazayuni, Jerusalem sio kwao, ule ni mji wa Falastini, na lengo na madhumuni ni kuchukua Baitul Muqaddas. Hii ni kadhia iliyoko mikononi mwa Waislamu. Waislamu hakikiyu hawawezi kuwa na jambo jingine la kuzungumzia ukiacha tatizo la Baitul Muqaddas. Ni wajibu, ni fardhu ain kwa Waislamu kupambana na kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba Falastini inakuwa huru na kuhakikisha kwamba Falastini inashika usukani wa kuendesha Baitul Muqaddas, na Jerusalem ndio makao makuu ya serikali ya Falastini, na Tahrirul Quds ndio ajenda kuu ya madola yote ya Kiislamu. Leo sisi tunawashtahi wao na tunawakingia kifua Waislamu wasiseme. Mahujaji wote milioni 2 kutoka dunia nzima wametoka bila kuambiwa lolote kuhusu, na wametoka pale bila kutoa sauti zao kulaani kwa sababu ya vitisho vilivyokuwa vikitolewa na serikali ya Saudia. Mwenyezi Mungu ajalie kheri kwa Wafalastini, awape nusra na ushindi, na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ushindi upo na utakuwa karibu, na lazima mwisho wake ushindi kwa Wapalestina utapatikana. Na hayo ni maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama tutakavyokuja kuyaleta siku nyingine katika kipindi kingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.